Pale moja safi Mvita kumtafuta mchezaji, lakini bado anakata kata kata Jomvu. Piga moja safi, lakini unakuwa mwingi, unakuwa GK. Itakuwa ni ikabu hiyo. Referee ananiambia ni ikabu hiyo bana. Mnaambia mchezo ni wa mguu si wa mkono bana. Si volleyball, ni football bana. Piga pale mchezaji mmoja safi. Unakuwa mwingi hadi unatoka nje. Referee mpenzi mtazamaji kashapuliza kipenga. Game ishatamatisha. Eya, Mvita 1, Jomvu 2. Lazima tupate mshindi na mshindo siku zote. Asanteni sana. Msivunjike morali bana. Kwa sasa itakuwa ni finals kwa wanaume. Kwa sasa mpenzi mtazamaji, ni Kisauni dhidi ya Mvita, final ya wanaume. Tumsindikizeni pale seneta wetu Faki aweze kuwasalimia players team Faki. Simame wima jamaa kwa heshima taadhima. Shukran kabisa. Namuona pale Senator Faki anasalimia ma players. Nahodha naye pia ni kapteni, anawatambulisha kwa senator ma players wake. Wakiongozwa na team Faki pale. Officials pia nawaona kwa mbali. Chair lady.
Very much. Tumefika finali na hii finali inaenda kuanzisha seneta wetu, seneta wa Mombasa County 001 Mohamed Faki Mwinyihaji, na yuko ndani ya nyumba. Kwa hivyo, kwa sababu tunaangalia tights, nitampatia lady wetu wa beach apatie chairman, ndio apatie senator nafasi aseme Ametuletea na vile amekuja si wajua lazima tufurahi, sio? Kwa hivyo karibu sana.
Habari zenu? Kwa majina tena naitwa Betty Kerubo, Vice Chair Mombasa, Chair Lady wa Beach Soccer. Bila kupoteza wakati, narudisha shukrani kubwa sana kwa seneta wetu kwa sababu tangu tuingie uongozini, yeye ndio kiongozi wa kwanza ametushika mkono na amefungua huu mchezo wa beach soccer, kwa sababu ulikuwa umeenda. Wachezaji wengi hapa seneta walikuwa wameenda Kwale, wengine wameenda Malindi, kwa sababu hatujapata mtu wa kutushika mkono tuanzishe. Lakini leo hii natuma ombi langu, naomba Bwana Senator, tumeshukuru kwa tournament, nilikuwa naomba usituache, tuanzishe ligi ya beach soccer katika Mombasa County. Kwa sababu ya muda sitaki kuongea mengi. Mengi tuko na senator, na senator ni wetu na tunamfikia, ndio kiongozi pekee ambaye sisi wananchi wa kawaida tunamfikia wakati wowote tunamhitaji. Tutamfuata ofisini, tutaongea na yeye na naamini atatusikia. Karibu chairman wangu.
Asante sana Vice Chair, pamoja vile vile ndio Chair Lady wa Beach Soccer. I think this is a great occasion for us. Hii ni great opportunity kwetu, na I think Mwenyezi Mungu mwanzo, alafu I think what he has done is a great thing for us. I think Senator umefanya jambo moja litaenda kwenye historia kwa sababu this is tume revive beach soccer kama vile Abedi alivyozungumza ni kuwa we have infrastructure tayari, hatutaki artificial sand wala nini. Mwenyezi Mungu ametujalia, ametupa beaches, great beaches, let's make use of them. Kwa hivyo mimi kwa ajili ya wakati rasmi ufungue rasmi finali yetu, but tumeanza kuanzia jana, kila kitu imeenda vizuri with a very few challenges, lakini tumemanage ku reach final. Kwa hivyo mimi jambo la nataka kuzungumza ni tu I want to give congratulations to all the teams ambazo zime participate for this tournament, and I want to give also a congratulation for both Mvita and Kisauni kufika finali. Thank you very much.
Aya, asanteni mwenyekiti na naibu wa mwenyekiti. Kwanza tungependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunatamatisha hii tournament yetu ya beach soccer. Tumekuwa na training hapa ya maofficial, ma coaches, ma referees pamoja na officials ili wajue sheria za beach soccer. Na tumeweza kufanya hii tournament kutoka jana na hivi sasa tutatia tamati. Kwa hivyo huu sio mwisho. Tuliwahi kufanya tournament nyingine 2022 wa Abedi. Na kwa hivyo tutaendelea, tutaangalia proposal hiyo ya kusimamia ligi ya beach soccer kwa sababu kuna vijana wengi ambao wanakuja mazoezi hapa asubuhi, tuko nao tunacheza nao mpira. Especially on Sundays kuna timu nyingi hapa. Kwa hivyo tutajaribu tuweke league ili kila weekend mbili kwa mwezi, mara moja kwa mwezi tuwe na tournament hapa, kwa sababu ya vile tide zinavyokwenda, lazima tuipange kama maybe one or two weekends in a week, in a month, ili tuweze kuendesha hiyo ligi na tuweze kumaliza. Kwa hivyo nahakikishia kwamba tutadhamini hiyo na vijana tuwekwe serious jamaa, kwa sababu hii beach soccer ndio njia rahisi pia ya kuingia katika World Cup ya beach soccer. Asanteni na Mungu atubariki sote.
Sawa, referees. Zote, oh, yako vipi sasa? Oh. Hiyo kawaida kama hiyo hiyo. Finali ni Mvita na Kisauni. Wacha tuone gani kali. Sio? Tunajivunia upande wa Mvita kuna players ambao wamecheza national team. Vile vile upande wa Kisauni kuna players pia wako katika national team ya beach soccer ambao walituwakilisha mwaka juzi Tunisia. So wacha tuone sasa leo Kwa vile wamegawanyana, tuone nani atakuwa mkali kuliko mwingine. Kwa hivyo tuwatakia kila la heri. Referees, tuanze game.
Sure. Eti katika Mvita na Kisauni timu gani kali? Kisauni oye! Kisauni oye! Bado sijasikia Mvita oye! Mvita oye! Wacha tuangalie ndimba. Tusiandike na mate wakati wino tunao, ama vipi? Si ndivyo? Bado Mombasa jamani, wanasema vipi? Seneta ni mmoja. Seneta ni mmoja vile vile, si mwingine ila ni Seneta Muhammad Faki. Roho yake safi. Hana ubaguzi wa rangi wala kabila. Alafu ahadi zake hutimiza. Ukiwa na shida yoyote ofisi, unaambia siku zote ipo wazi. Mpenzi mtazamaji, mpira ushaanza pale. Inakuwa ni ikabu pale. Itakuwa ni ikabu pale. Namuona goalkeeper anapekusa macho huku na kule, kuangalia lile pengo ambapo alizibe kama kuna pengo. Anakuja kwa madoido mchezaji pale, anapiga moja safi, go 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 go, la kwa nje. Itakuwa ni goal clearance hiyo. Alafu vile vile jamani, plastic pollution, ukiona chupa mahali kuna dustbin pale, tuweke bahari clean. Chenga moja pale safi, nakubali tena na tena, anakataa kata kata, piga pale da go! Kipa anasema da, uongo, huwezi nifunga bao rahisi rahisi hivi. Itakuwa ni throwing pale. Piga pale moja safi da, unakuwa mwingi unatoka nje. Piga pale pasi moja safi nakubali. Chenga ya kwanza inakataa ya pili. Kisauni na mpira moja pale safi da, inakataa kata kata. Da, nakubali hiyo safi. Inapiga tena pale chenga. Go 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 go, anakataa kata kata goalkeeper. Da. Goalkeeper anasema huwezi funga bao rahisi kama hilo. Piga pale pasi moja safi na mpira. Anakwenda anakataa kata kata GK. Anasema ni chakula changu hichi. Vita na mpira, piga pale pasi moja safi. Unakuwa mwingi unafika kwa GK. Piga pale goalkeeper, unakuwa mwingi hadi unatoka nje, itakuwa ni goal clearance hiyo. Unazidi kujuza hapo YouTube tuko na Lifelines Digital TV, alafu Facebook Senator Faki. Piga pale GK, moja safi mchezaji, tafuta kuna kule kupegusa macho kuna ya anakataa kata kata bado. Bado Mvita na mpira, piga pasi moja safi pale, unafuta mchezaji tena, rudishie tena, na unakuwa mwingi unatoka nje. Namuona GK anamwambia mchezaji pale, cheza na eneo lako. Bado muda ni mchache, referee naona anaangalia muda wake, anasema bado muda ni mchache kipindi cha kwanza. Piga pale goalkeeper, kumtafuta mchezaji.
Unakuwa mwingi unatoka nje. Referee anasema pale kuna dhambi imefanyika. Referee anasema ni dhambi hiyo. Osha mkono. Referee anasema ni dhambi hiyo bana. GK pale anarusha pale moja sababu kumtafuta striker. Goalkeeper anasema ni chini chakula cha kwangu. Rusha pale moja safi. Geuka kuna kule, inakataa katakata bado. Vita na mpira, piga pale moja safi. Chenga ya kwanza inakubali, ya tatu inakataa katakata. Pekua macho kuna kule, inakataa bado katakata. Ruka tikitaka, lakini goalkeeper anasema da, hichi ni chakula cha kwangu. Piga pale pasi moja safi ndefu. Dribble pale moja safi. Go, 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 go. Nakataa goalkeeper bana. Sema do, hizi za chini huwezi nifunga, labda upige za juu peke yake. Piga pale pasi moja safi. Tafuta mchezaji tena mrudishie. Pekua macho kuna kule, lakini goalkeeper anakataa katakata. Pekua macho kuna kule mchezaji, tafuta mchezaji mwenzake, piga pasi moja safi nakataa nyobwe. Piga pale pasi moja safi, lakini bado anakataa katakata vijana wa Mvita. Inua boli pale, lakini goalkeeper anasema no, hichi ni chakula cha kwangu bana. Mvita na mpira. Tafuta chenga kwanza nakubali, ya pili piga moja safi, lakini da, anageuza kwa kule nakataa bado katakata. Rusha pale moja safi. Unakuwa mwingi hadi unatoka nje, itakuwa ni goal clearance hiyo. Rusha pale moja safi, vijana wa Kisauni, kichwa moja safi, lakini anakataa bado kijana wa Mvita. Wote wanatamani kujua tu eneo la mwenzake liko vipi, lakini do ngoma bado ni ngumu kabisa pande zote mbili, bado nunge kwa nunge. Piga pale moja safi, kijana Kisauni kumtafuta goalkeeper. Piga tena pasi moja safi pale kumtafuta mchezaji moja tu, tafuta chenga kwanza nakubali, ya pili nakataa katakata. Rudisha kule kwa GK. Piga pale pasi moja safi GK, lakini unakuwa mwingi. Goalkeeper anasema chakula changu hichi. Piga pale pasi moja safi kijana Kisauni, da, inakataa katakata kwa ikabu hiyo. Referee mpenzi mtazamaji anasema ni ikabu hiyo. Anapewa yellow. Mchezaji anapewa yellow, mchezaji kutoka Mvita team. Referee anasema ni ikabu bana. Mpira mpirani, namuona pale goalkeeper anapekua macho huku na kule, kusema tu na maplayer wenzake waweke ukuta wasije wakakosa kuziba hilo pengo hapo. First aiders jamani, popote mlipo. Vijana wa Kisauni wamepata fauli moja ya kwanza. Sijui watathibitisha vipi, wataamua tu wenyewe. Unaambiwa mpira ni mpirani, ndondi ni kwa ringi, ama vipi? Katika uchezaji wowote kuna mshindi na mshindwa. Tulianza jana, leo tunatamatisha, ama vipi? Itakuwa ni ikabu hiyo kuelekea lango la Mvita. Namuona mchezaji pale anatembea kwa mwendo wa madoido kwenda kupiga hiyo fauli pale. Goalkeeper anapekua macho huku na kule. Anapekua macho huku na kule, anaenda kupiga mchezaji pale, anakuja kwa madoido kabisa. Anapiga moja safi, go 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 go! Mpenzi mtazamaji, vijana Kisauni washapata bao la kwanza jamani. Kisauni 1, vile vile Mvita 0.
Mashabiki wanasema bado power ipo, mashabiki wa Mvita, anakuwa mpira unakuwa mwingi hadi unatoka nje jamani. Bado ni kipindi cha kwanza. Bado boli linazidi kuendelea. Kwenda pale mchezaji wa Mvita, piga pasi moja pale safi. Striker tena moja safi ile. Nakataa kata kata kijana wa Mvita. Chenga kwanza nakubali, ya pili nakataa kata kata. Kisauni na mpira piga moja, inakuwa ni nje pale, inakuwa ni goal clearance. Mchezo si mchezo bana. Kila mtu anatamani tu azidi kuingia lengo la mwenzake. Kisauni na mpira, piga pale pasi moja safi pale. Piga go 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 go, nakataa kata kata pale mchezaji. Kichwa, ay ay ay. Itakuwa ni goal clearance. Piga pale pasi moja safi, anakataa kata kata goalkeeper, piga pale. Da, anakataa goalkeeper katakata. Kisauni na mpira. Na mpira Kisauni bado. Piga pale. Nakataa goalkeeper. Bado naambiwa mpira bado ni mbichi, lakini bado timu zote mbili ziko ngangari kinoma. Kisauni moja, vile vile Mvita nunge. Lakini naona bado mashabiki wana morali wa Mvita. Piga pale pasi moja safi, anakataa kata kata goalkeeper. Rusha pale mchezaji, kumtafuta mchezaji mwenzake, da, chenga kwanza pili nakubali. Piga pasi moja safi, da, anakataa defender kumtafuta goalkeeper pale. Rusha pale moja safi, Kisauni na mpira. Piga moja safi, da, anakataa bado. Unakuwa mwingi hadi unatoka nje. Bila kusahau pia YouTube na Morning Life Lens Digital TV, alafu kule Facebook ni Senator Faki. Kisauni na mpira bado, mpira unakuwa mwingi. Da, na mpira bado anakataa kata kata Mvita. Anapiga pale pasi moja safi, lakini bado anakataa kata kata Kisauni anapiga bado, anakataa bado defender. Anasema huwezi ingia eneo langu rahisi rahisi hivyo. Piga pale pasi moja safi Kisauni. Kubali ya kwanza, ya pili nakataa. Piga pale pasi moja amazing. Tena piga moja safi, go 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 go. Goalkeeper anasema nakataa kata kata. Huwezi nifunga bao hilo rahisi rahisi bana. Namba 9 anakwenda mpira, piga moja safi, go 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 go. Defender anasema vipi? Goalkeeper anakataa bado vile vile. Rusha pale moja safi, lakini bado wanakataa kata kata. Unakuwa mwingi hadi unaenda nje. Defender anasema hapa ni mchezo wa mpira, si eti tumekuja kucheza na mchanga wa bahari. Piga pale moja safi, goalkeeper bado anashika nyoka, da, unakuwa mwingi hadi unatoka nje. Unakuwa mwingi lakini goalkeeper anasema ni wangu bana. Piga pale pasi moja safi, tena chenga kwanza pili na nakataa kata kata bado. Bado vijana, go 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 go. Penzi mtazamaji, vijana wa Mvita washapata bao la kwanza. Mvita moja, Kisauni vile vile moja. Wanasema kuja kula upepo wa bahari ama vipi? Wamekuja kucheza mchezo wa kandanda. Mvita moja, Kisauni vile vile moja. Ngoma draw. Finali yenyewe haina mbwambwambwa. Namuona pale goalkeeper anapekua macho huku na kule, kuangalia lile pengo ambapo aliziba. Anapiga pale pasi moja safi Kisauni boy, inakataa kata kata bado. Kijana na mpira, da. Goalkeeper anasema ni chakula cha kwangu bana. Throwing pale anarusha moja safi. Mvita na mpira inakataa kata kata. Anakataa defender pale. Shughuli ni sasa, mengine baadaye. Hakuna kucheka na mpira, ni kucheza mpira vile vile. Piga moja safi pale Kisauni boy, inakuwa mwingi unatoka nje. Referee mpenzi mtazamaji anapuliza kipenga cha kipindi cha kwanza. Mvita moja, vile vile Kisauni moja. Bado hatujapata mshindi. Katika mpira Wote unaambiwa lazima tupate mshindi na mshindwa. Unazidi kukumbushwa Seneta Mombasa ni mmoja, yani Mjamo, si mwingine ila ni Seneta Faki. Hana baya mazuri. Ona wanajaribu huku na kule, kila mwenzi aone pengo la mwenzake, lakini wanang'ang'ana. Ngoma bado ni draw, yani ni 1-1, ama vipi? Kipindi cha pili namuona Mai, referee anasema nataka kuanzisha kipindi cha pili. Hakuna mchezo hapa. Ni shughuli, yani ni kazi kaza. Vijana wa Mvita wanasema umerudi na power, vile vile pia vijana wa Kisauni wanasema kingangari kinoma. Piga pale pasi moja safi, piga piga, inakuwa mwingi hadi unakuwa ni goal clearance. Bila kusahau jamani, hapo YouTube naomba ni Lifelines Digital TV, alafu pale Facebook ni Senator Faki. Mchezaji wa Mvita na mpira, piga chenga moja safi, nakubali. Go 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 go, anakuwa ni nje. Da. Goalkeeper ananiambia ana mwambamba. Pekua macho huku na kule kumtafuta mchezaji wake. Piga pasi moja safi. Bado nakubali, chenga kwanza pili inakataa kata kata. Rusha pale mchezaji. Rusha moja pale safi kumtafuta striker. Mvita na mpira. Tafuta chenga kwanza pili inakataa. Tena piga pasi moja, ala, inakataa kata kata. Kisauni na mpira, chenga kwanza inakataa kata kata. Defender ananiambia kwa macho yeye amekuja shughuli. Yaani anadili na wewe mapema mapema. Piga pale pasi moja safi, chenga kwanza inakubali. Piga pale pasi inakataa kata kata bado. Unakuwa mwingi, inakuwa ni goal clearance. Rusha pale goalkeeper kumtafuta mchezaji. Inakuwa mwingi. Namuona pale anapaka lipstick mchezaji. Da, hadi inatoka nje. Rusha pale Kisauni boy. JK anapekua macho huku na kule kumtafuta mchezaji nambari 9. Piga pale, da, unakuwa mwingi. Chenga kwanza inakubali. Tafuta ya pili inakataa kata kata. Goalkeeper anakuambia yuko rada kabisa. Huwezi ingia eneo lake hivi kwa hivi. Piga pale kichwa lakini inakataa kata kata. Itakuwa ni throwing. Piga pale moja safi. Inapiga post pale, piga tena. Go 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 go. Penzi mtazamaji, vijana wa Kisauni wamerudi na power kabisa. Kisauni 2, Mvita 1. Wamerudi na power, wanasema vijana wa Kisauni. Cheza pale, piga pasi moja safi. Piga kichwa, unakuwa mwingi, unatoka nje. Rusha pale mchezaji wa Mvita. Piga kichwa moja safi. Go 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 go. Anakataa kata kata goalkeeper. Unakuwa mwingi hadi unatoka nje. Vijana wa Kisauni wamesema kipindi cha pili wamerudi na power kabisa. Si eti ile ya power ya Mbosso, la hasha, ni power ya mpira. Wanakwambia watajua wajue tu vijana wa Mvita. Lakini acha tuone, bado muda ni upo. Rusha pale moja safi. Kijana wa Kisauni. Piga pale, piga pale moja safi goalkeeper. Kisauni na mpira nambari 9 pale, piga moja safi. Go go go. Goalkeeper anakataa kata kata jamani. Vijana Mvita na mpira, piga moja safi pale, piga tena pasi moja safi, inakataa kata kata. Goalkeeper anarusha moja pale safi. Mchezaji na mpira wa Mvita. Enua pale anapiga moja safi lakini do unakuwa mwingi hadi unatoka nje. Unaambia finali hii Ya Mvita baina ya Kisauni ni kama ile ya jana ya Chan, ile Madagascar na Morocco. Piga pale pasi moja safi, mtafuta mchezaji tena nambari 9. Goalkeeper anasema ni chakula cha kwake hichi. Chenga ya kwanza, ya pili inakubali, ya tatu inakubali bado, lakini anakataa kata kata bado. Piga pasi moja safi, piga tena tatu, inakataa kata kata. Tafuta huku na huku, piga moja safi, na kwa mwingi ndio unatoka nje, itakuwa ni goal clearance hiyo. Goalkeeper anapekua macho huku na kule kutafuta mchezaji nambari 9 mgongoni. Bado anakataa kata kata vijana wa Mvita. Unakuwa mwingi hadi unatoka nje. Itakuwa ni throwing kuelekea lango la Kisauni. Cheza na goalkeeper pale. Piga pasi moja safi pale. Chenga kwanza inakataa. Kisauni na mpira. Piga pasi moja. Piga pale moja lakini kwa mwingi ndio unatoka nje. Itakuwa ni goal clearance hiyo. Goalkeeper anasema da. Referee anasema pale ni corner kick. Itakuwa ni goalkeeper kashadara mpira ule. Kisauni na mpira. Ni corner kick hiyo. Anapiga moja safi pale lakini da unakuwa mwingi ndio unatoka nje. Anapekua macho huku na kule goalkeeper. Anakataa kata kata kijana Kisauni. Mvita na mpira. Go go go, anakataa goalkeeper. Da! Anasema iko ngangari kinoma. Hajakuja kushika mchanga, amekuja kushika mipira. Piga pale pasi moja safi inakataa kata kata. Inakubali tena. Chenga kwanza inakubali. Unakuwa mwingi unatoka nje. Moja safi pale. Inakubali da, inakataa kata kata. Goalkeeper anasema ni chakula cha kwangu hichi. Uwezi lipokonya mdomoni. Piga pasi moja safi pale kijana Kisauni. Piga moja go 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 go. Mpenzi mtazamaji, vijana Kisauni washapata bao la tatu. Kisauni 3 Mvita 1. Kipindi cha pili vijana Kisauni wamesema wamekuja na power. Power kabisa. Hakuna kucheka na nyavu. Hawacheki na nyavu kabisa, wanatikisa nyavu. Vijana Kisauni 3 Mvita 1. Marekebisho kwa Mvita. Nakubali substitution. Bila kusahau hapo YouTube unaambiwa Live Lens Digital TV. Wako live kabisa. Facebook Senator Faki. Piga pale moja safi goalkeeper kumtafuta mchezaji. Piga moja safi Kisauni boy. Allah anakataa kata kata. Kisauni na mpira. Kisauni na mpira. Pekua huku na kule. Da, analeta madoido lakini nakataa kata kata. Mvita na mpira. Anajaribu ya kwanza, ya pili anainua, inakubali tiktaka lakini inakuwa mwingi hadi unatoka nje. Naona pale jamani kuna comment pale mitandaoni, baby mami wakilishi kwa wote, asante sana. Piga nyumbu moja safi pale. Chenga moja pale inakataa kata kata. Mpira unakuwa mwingi, goalkeeper na kula madoido pale, tadhani yuko katika kitanda. Anarusha pale moja safi. Anachenga kwanza bila kubali. Go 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 go. Penzi mtazamaji, vijana Kisauni washapata bao la 4. Vijana wa Mvita 1, Kisauni 4. Kisauni hoye! Kisauni hoye! Team Faki 15 bila break. Iko sawa kabisa, mashabiki wanasema kwa area kama bakteria. Goalkeeper anamuona pale. Anachenga kwanza nakubali. Goalkeeper pia yuko ngangari kinoma. Anarusha moja safi goalkeeper. Piga moja safi lakini goalkeeper anakataa. Anakwenda goalkeeper, analeta madoido madoido, unakuwa mwingi unatoka nje. Namuona referee anaangalia muda wake, sijui ni vipi. Yeye ndio atatuamulia mwisho. Kisauni na mpira moja safi. Da. Goalkeeper anasema ni chakula cha kwangu hichi. Uwezi nipokonya mdomoni.
Tafuta huku na kule. Da da. Vita na mpira. Vita na mpira bado. Chenga kwanza nakubali. Go go go, nakataa. Goalkeeper anakataa kata kata. Goalkeeper anakuambia hajakuja kushika michanga, amekuja kushika mipira bana. Rusha kumtafuta mchezaji nambari 9 mgongoni. Chenga kwanza nakubali. Piga pale pasi moja safi. Chenga moja pale, da, mpira unakuwa mwingi unatoka nje. Chenga moja, Allah, inakataa kata kata. Kisauni na mpira, rudisha kwa goalkeeper. Goalkeeper anakuambia wa Kisauni ana mbwambwa. Piga moja pale, pasi moja safi. Piga pale chesi moja safi kabisa. Vita na mpira. Anakataa kata kata pale defender. Piga pasi moja safi. Anakataa goalkeeper bana. Goalkeeper anakuambia konganga kinoma. Kisauni na mpira. Angalia huku na kule, cheza pasi moja safi. Inakataa bado. Piga pasi moja nyingine safi kabisa. Piga, anakataa bado. Itakuwa kashaunawa. Itakuwa kashaunawa. Unaambia si volleyball bana, ni football. Itakuwa ni ikabu kuelekea lango la Kisauni. Bado vijana wa Mvita wapo na morali kabisa. Wanasema wapo na uhakika watakomboa goli zote hizo. Unaambiwa Kisauni 4 Mvita 1. Acha tuone ikabu ni vipi. Namuona goalkeeper anapekua macho pasi zote mbili huku na kule. Mchezaji anaangalia pale. Elekeze wapi? Unaambiwa mchezo ni mpira jamani. Ndondi ni ngumini kule. Mchezaji anatembea mwendo wa madoido, mwendo wa aste aste akija kupiga mpira, mwendo wa kobe, anakuja kwa mwendo wa kobe, mwendo wa kobe, go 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 go, anapiga posti pale, go go, anapiga posti tena, da, anakataa kata kata, da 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 da, anapiga moja safi pale, goli anakataa bado vile vile katakata, piga tena pasi moja safi tena, go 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 go. Penzi mtazamaji, vijana wa Mvita chakajikakamua wamepata bao 2. Vile vile Kisauni wapo na mabao 4 bana. Wana morali. Wanasema wana uhakika nao kuwa hii game wanaweza kuishinda. Anakula yellow card pale mchezaji wa Mvita. Referee anasema hajakuja pia kucheka cheka. Yuko serious kabisa. Anachenga pale nakataa. Inakuwa mwingi hadi unatoka nje. Kijana wa Mvita na mpira. Tena anapiga pasi moja safi. Inakuwa ni ikabu hiyo. Ametenda dhambi mchezaji wa Kisauni. Referee anasema mchezaji wa Kisauni ametenda dhambi. Itakuwa ni ikabu. Anakula yellow card mchezaji wa Kisauni. Ni dhambi hiyo. Inamwona goalkeeper pale. Anamwambia referee si hivyo ni vile, lakini referee kashaamua. Yeye ndo mwamuzi wa mwisho. Itakuwa ni ikabu kuelekea lango la Kisauni. Vijana wa Mvita wamepata ikabu hapo. Inamwona goalkeeper pale wa Kisauni anapekua macho huku na kule. Mchezaji wa Mvita anaenda kutwanga ile ikabu pale. Anapiga moja safi. Anapiga mwingi, unakuwa ni goal clearance hiyo. Wanasema bado wapo na power vijana wa Mvita. Anarusha pale moja safi goalkeeper. Vijana Kisauni na mpira. Piga chenga kwanza, pili nakataa. Unakuwa mwingi unatoka nje. Piga pale pasi moja safi. Anasema da, umejenga kibanda mchezaji wa Kisauni. Piga pale pasi moja safi. Vijana na Mvita na mpira. Tafuta ya kwanza, pili inakubali pasi moja safi. Kijana Kisauni na mpira. Tafuta huko na kule. Go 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 go, inakataa kata kata. Inakuwa mwingi hadi unatoka nje. Penzi mtazamaji, referee amepuliza.
Kisauni 4, Mvita 2. Kisauni hoye! Kisauni hoye! Kisauni hoye! Swadakta kabisa. Katika mechi lazima tupate mshindi na mshindwa. Ama vipi? Mombasa bado tunasema seneta ni mjamo. Seneta ni mmoja, si ndio? Seneta ni mmoja. 15 bila break kabisa. Kisauni 4. Vile vile vijana wa Mvita wamejikakamua wakapata bao 2. Hao ndio washindi wa pili. Alafu vijana Kisauni ni washindi wa kwanza. Hata shuleni diwani na nambari wa mwisho. Iko sawa, big up, big up, big up, big up. Wote timu zote zilizoanza tangu jana jamani. Tunarudishia shukrani za dhati hadi pia za leo vile vile. Utamatisho wa leo natumai utakuwa murwa kabisa. Big up morali kabisa ma players, morali morali. Za wanawake na za wanaume. Kama wajua umefika semi mpaka finali, uje hapa mbele. Timu zote mbili za wanawake na wanaume jamani. Twende na muda. Timu za wanawake zilizofika semi hadi finali na pia za wanaume vile vile zije hapa mbele, twende na muda. Muda hauko upande yetu. Ama vipi? Bila kusahau jamani, Mombasa wanatambua seneta ni mmoja. Seneta Faki ana pingamizi kabisa. Hana ubaguzi wa rangi wala kabila. Ahadi zake hutimiza. Ana ahadi za uongo. Au sio? Ukihitaji usaidizi wowote ofisi, muda wote wote ule uko wazi, mlango wa ofisi muda wote mlango uko wazi kabisa. Manyata, Manyata. Muredi, Muredi, popote ulipo unahitajika hapa mbele.
Morale players, things, things, things a lot. Timu zote zilizoanza tangu jana, big up, big up yani. Katika michezo kuna mshindi na mshindwa siku zote.
Haya, watu wa Likoni. Likoni wako wapi? Likoni oye! Senator oye! Mko chonjo sio? Lazima tuulize msije mkakosa maji kama jana, sio? Haya. Senator oye! Kisauni oye! Na Mvita je? Mvita oye! Napenda hiyo. Mvita oye! Haya, sasa tumefika tamati ya mchezo wetu, na kama vile tulisema asubuhi, senator akija hakuna mtu atarudi nyumbani bila kitu, sio? Kwa hivyo senator yuko hapa na amesema kila mtu aliyeingia semi-finali atapata 10,000 na mkate ya kwenda nyumbani, sio? Hiyo iko sawa? Kwa hivyo wale ambao walicheza semi wakatolewa wasiwe na wasiwasi. Pia wao wataenda nyumbani na fare. Na papa anaangalia vibaya kwa vile hakucheza finali leo, hayuko kwa hesabu. Kisauni oye! Msimnyime papa kitu. Sasa tunasema wale ambao wamekuwa namba 2 katika kila category wataenda na 20,000, wataenda na kikombe na wataenda na medals courtesy of senator. Sawa? Na washindi je? Siwe 10, sio? Na washindi wataenda na 30,000 kwa kila mshindi katika kategori zote, medals na kikombe. Sawa? Kwa hivyo tunasema shukrani sana senator wetu kwa this great opportunity umetupea. Na tena tunashukuru sana Boss Abedi kwa hiyo wakati ya kututayarishia kila mahali. Na naambiwa na yule kila mtu aliyeingia finali lazima leo wapike chapati. Sawa? Watapata kila mtu bandari moja ya unga ya kwenda nyumbani nayo. Kwa hivyo tutaanza awarding saa hii. Ndio tuanze na wale ambao walitoka kwa semifinals wakuje hapa. Na wakae hapa tu, wakae tu. Sasa kabla ya hiyo na sasa kabla ya hapo nitampatia chairman wa FKF amkaribishe senator atoe speech yake. Senator akishamaliza speech yake tunaanza awarding. Sawa? Karibu chairman. Wale ambao wanapata zawadi, mnajua wachezaji ni 10 na officials wawili. Kwa hivyo ni 12 per team. Karibu chairman.
Asante sana CJ. I think Kisauni oye. Mvita oye. Zile timu nyingine ziko wapi? Likoni oye. Likoni oye. Asante na Changamwe Jomvu oye. Kiongozi oye. Asante sana. Seneta oye. Seneta oye. Kwa nguvu zaidi Seneta oye. 15 bila kupingwa. Asanteni sana. Naonavyo mimi sina mingi kwa sababu ya wakati. Kuanzia jana tumekuwa hapa mpaka sasa hii leo. I think twende straight to the point. I think tumkaribishe His Excellency Senator wetu 001 Mohamed Faki. Senator oye! 15 bila breki. Asante sana.
Aya, Mombasa oye! Kisauni oye! Kisauni oye! Mvita oye! Jomvu oye! Na Nyali oye! Aya, kwanza tuchukue fursa hii. Likoni oye! Aya, next edition tutakuja Likoni kufanya hii tournament. Kwanza nichukue fursa hii kushukuru timu zote ambazo zimeshiriki. Najua timu zilikuwa ni nyingi, lakini tumesema hii first edition tufanye kila sub county itoe timu mbili. Timu mbili za vijana wanaume na timu moja wanawake. Kwa hivyo next edition tutaongeza timu. Mbali na ligi ambayo amezungumzia chairman, tunataka tuwe na hii tournament every 3 months. Sikia? Kwa hivyo next ambayo tunatarajia tutafanya ingine December. Sawa sawa. Wakati wa holiday December tujitayarishe. Msije mkasema kwamba hamkuambiwa mapema. Jambo la pili, tungependa kushukuru sana Ali Birds. Ali Birds wakiongozwa na ndugu yetu Abedi wameweza kufanya kazi kubwa kuweza kutu host hapa na vile vile pia kushiriki katika mipango yote ya hii tournament. Vile vile tuwashukuru wadhamini wetu Mombasa Maize Millers ambao pia wametoa ufadhili mkubwa kwa tournament hii. Wanajali maslahi ya vijana. Kwa hivyo tuwashukuru Mombasa Maize Millers. Vile vile pia tuwashukuru St. John's Ambulance ambao tumekuwa nao hapa kutoka jana. Asanteni sana St. John's Ambulance kwa kazi yenu mzuri. Mbali na kuwa ni mchezo wa mpira, tunajaribu pia kuleta mwamko wa masuala ya mazingira hususan katika bahari. Mara nyingi tunakuja baharini na plastiki tunazitupa hapa, lakini hatujui kwamba zile plastiki zinaleta madhara kwa viumbe ambavyo viko baharini. Kwa hivyo mbali na kucheza na kufurahi, tunapea toa fursa ya kuweka mazingira safi katika bahari zetu, kwa sababu bahari ni urithi ambao tuliachiwa na babu zetu, na toka sisi pia tukiondoka ulimwengu huu tuache bahari pia zikiwa safi na zikiwa za kuwapa watu matumaini katika siku za usoni, kwa sababu wengi tunafanya mambo ya uvuvi, na ikiwa samaki wameondoka, samaki wamekufa, ina maana kwamba uvuvi kutakuwa hakuna, chakula hakuna, makazi hakuna, na vile vile pia mazingira yetu yataharibika. Kwa hivyo tukija baharini tuhakikishe kwamba hatutupi plastiki ovyo ovyo, kwa sababu hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunapata hapa baharini. Mara kwa mara tukifanya cleanups tunaona shida kubwa ni plastiki. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba hizi plastiki hatuzileti hapa baharini. Hata kama umekuja nayo, tia mfukoni, utakwenda kutupa huko juu. Mwisho ni kwamba hii beach soccer ni kitu ambacho hapa pwani hatuhitaji infrastructure, hatuhitaji stadium. Viwanja viko. Kitu ambacho tunataka ni ufadhili mdogo mdogo, tuweze kupata vifaa, tuweze kupata training ili vijana wetu wainuke na beach soccer. Nimefurahi sana kuona leo wasichana wetu wana compete katika beach soccer kama watu wengine mahali kwengine. Wale waliotoka Jomvu nimeona wamecheza mchezo mzuri, wale ambao wametoka Likoni wamecheza mchezo mzuri, wale wa Mvita wamecheza mchezo mzuri. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaweza kuinua vipaji kwa vijana wetu ambao wanataka michezo kwa wingi. Labda tutaweza kwenda mpaka World Cup ya beach soccer. Juzi juzi kuna watu walikwenda Tunisia hapa. Wako wapi wale wametoka Tunisia? Ushaona? Kwa hivyo ni jambo ambalo linawezekana. Ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hivyo tujitahidi tuhakikishe kwamba tunafanya mazoezi mara kwa mara. Kwa hivyo kwa kumalizia, tunasema kwamba tujitayarishe kwa next tournament ambayo itakuwa December, na sisi mimi binafsi kama senator nitatoa ufadhili wa tournament ambayo itakuja December. Tuwashukuru FKF pia kwa kutushika mkono pia, kwa sababu wao ndio wasimamizi wa mpira katika Mombasa. Jana ama juzi tulifanya training ambayo ilikuwa ni ya kwanza katika muhula huu wao.
Na tutaendelea pia kuboresha training za wale, kwa sababu training moja haitoshi. Lazima tuendelee ili watu waweze kuzoea mpira wa beach soccer kama ule mpira mwingine ambao tuko nao. Nitampisha Abedi awasalimie mwenye Ali Bads. Asante.
Haya, habari zenu. Seneta amesema maneno mazito na amenipa nguvu because kila kitu ni ufadhili na najua akisema ametenda. So hii tournament amesema itafanyika Disemba, itafanyika, atatuwezesha. Ameniambia tuongeze pitch zikuwe tatu, tutafanya na tutaboresha, itakuwa more advanced na vijana wajitokeze, na pia tutaitumia hii vile amesema senator kutoa awareness ya plastic pollution katika bahari zetu. So kila mtu akuwe ambassador wa kuhakikisha tunafaidika na bahari na tuichunge kwa sababu plastic pollution. Si lazima kutupa ama mtu ametupa, ukiona like this now, okota, weka mahali palipotengwa. Asante sana, karibu. Nilikumbushwa nitoe.
Aya, asanteni.
Sawa sana Senator. Karibu, nitakuita wakati ikifika wakati wako wa kupeana zawadi. Sasa tunaanza na zawadi za wale walioingia semifinals, ladies, wale ambao hawaku make it to the finals. Waje hapa tuwapatie mkate ya kwenda mkitabaruku, sio?
Tumesahau wenye ufuo wa bahari KWS. KWS wamekuwa na sisi hapa kutoka jana. Asanteni sana KWS kwa kutupa usalama na kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Asanteni sana. Vile vile pia twashukuru Superloaf, walitufadhili jana kwa chakula lunch pamoja na maziwa, na leo pia naona kuna vitu hapa vya breakfast kesho. Asanteni.
Haya, shukran. Haya, wale ambao Likoni na Changamwe. Likoni na Changamwe. Haya, tukuje ladies. Tunaanza wale walicheza semi, yeah. Likoni. Si, Madam Deputy. Ladies. Wewe utapeana kikombe. Wacha hao. Madam, njoo bana. Ama umebadilisha agenda. Njoo, njoo, njoo. Support wenzenu bana. Mnapeana wawili hao. Wawili wanapeana hiyo. Haya, tuwapigieni makofi basi. Courtesy of Senator wamepata viamsha kinywa na fare ya kurudi nyumbani. Sawa, huyo dada anahitaji security na wako hapa. Haya, Changamwe. Changamwe. Superloaf ionekane. Haya, tuwapigieni makofi, tuangalie huko kwa kamera. Captain simama hapa. Apigieni makofi basi. Haya, kuweni na safari njema. Haya, ladies mtangoja wao wengine. Haya, men wale ambao hawaku make it to the finals. Tukianza na Likoni Combine. Haya, tuwapigie makofi. Wale wapi kapteni? Wapi kapteni bana? Kapteni anasema apewe pesa ashike mwanzo kuliko mikate.
Haya. Kisauni Combine. Sukuje. Raja, Raja, chukua hela mwanzo, chukua hela mwanzo. Hii timu ina captains wengi eh? Ikifika hela lakini tunapiga picha. 10,000 asije akapunguza. Haya, wapigieni makofi bana. Haya. Shukrani. Sasa tunaenda kwa wale ambao wamekuwa washindi. Tutaanza na ladies category. Tutakuwa kwa Mvita. Walai na papa tutawapatia. Hii ni Ladies Affairs. Angalia. Angalia, tusimame pale ndio tuje tukipewa tukienda hivi. Sawa? Tusimame pale kando kidogo. Haya, tukuje. Si mnawavalisha? Nani anawavalisha? Wewe utavalisha finali. Sawa. Ukipewa unasimama hapa. Haya, unasimama hapa. Hao ni runners up, tuwapigie makofi. Pia wao watapata medali na watapata kikombe na watapata pesa na mkate pia. Madam Vice Chair huyu hapa. Wewe utapeana champion senator. Utapeana ladies champion. Ni wewe ladies champion. Hiyo ya champion utapeana senator. Ya wanaume. Oh, sisi nasema hii namba 2. Wacha manager peana namba 1. Wewe utapeana ya washindi. Haya. Haya. Captain officials. Haya, tukae hapa. Manager wetu anapeana kikombe, anapeana 20,000, wanapewa mikate na bandari ya unga. Tuwapigie makofi. Wacha ipigwe picha. TM anasema hii pesa mpaka iwekewe security watu wa KWS. Afande mko hapo, shukrani sana. Haya, shukrani sana. Haya, Jomvu oye. Mbona hamna raha? Haya, tuje hapa, tuje hapa. Tuje hapa. Wawekee ngoma kidogo DJ wakija. DJ wawekee ngoma kidogo, ni washindi. Wawekee ngoma kidogo. Haya, tuje sasa. Mendos, haya, tuna line hapo hapo. Off. Haya, tunaangalia kamera, tunapewa picha. Haya, wakipewa tunawapigia makofi jamani. Kesho ndio utakuwa washindi. Wale ambao tu kushinda leo utakuwa washindi kesho, sio? Patia senator mkono. Na wale nawaona kidogo hamjachukua ID, mchukue ID na mapema. Sawa? Mchukue vitambulisho na mapema. Tunajipanga.
Wewe salimia, piga picha na senator bwana.
Mnachukua una ID? Oh, asante. Msiende. Jasalimia senator.
Huyo ndiye chairlady wa timu. Haya. Haya, tuletee zawadi sasa. 20,000 kikombe. Captain. Kikombe la. Haya, halafu tutawapigia shangwe na vigelegele. Silikuwa 12 pekee. Haya. Wewe chukua ile iko kwanza. Mambo hiyo ingine baadaye. Haya, senator haonekani. Haya. Haya, chairlady wapatie. Captain anasema mbona haoni pesa? Haya, tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi. Haya, captain ameona hata tumepiga picha. Ushahidi tumepiga picha wapi? Haya, Mvita, Mvita boys, Mvita. Tuje upande wa huku tupate zawadi yetu. Congratulations, tumeona mchezo mzuri. Na pia lazima senator awatuze. Chairman Abedi John. Mvita Mvita wa. Mbona umpatishe na kigelegele jamaa? Haya, tunaanza awarding ya medals. Shukrani. Uko na ID? Chukua ID mapema. Amecheza, amefunga mabao mengi sana. Sawa. Yuko vizuri.
Wawili.
Sawa, sawa. Haina shida. Hawa wawili.
Wawili.
Haya, officials ni wawili wapewe medal zao. Haya, captain, come for the awarding. Captain, captain. Lete unga na mkate. Hapa kuna kiamsha kinywa, kuna mambo ya maamri maamri, kuna hela, kuna kikombe na pia na kila kitu tu kwa hisani ya Senator Mombasa County 001. Haya, tuwapigie makofi. Mtahesabu zikizidi mtaregesha, zikipungua mtasema bismillah. Sawa? Shukrani sana. Haya, winners. Kisauni eh! Kisauni wa! Kisauni eh! Kisauni wa! Haya, tuje hapa. DJ wape ngoma. Haya, DJ, DJ. Haya, tuje kwa Medos. Medos, tuje kwa Medos. Vijana wanasema Kisauni sio mapanga peke yake, mpaka boli wako sawa. Au sio? Mmekubali? Naona papa amevaa medal bado wapate mkate. Vijana wa Kisauni wanasema sio mapanga peke yake, mpaka boli wako vizuri. Hiyo ni sawa kabisa. Asante sana coaches. Sawa sawa kocha. Sawa, thank you very much. Haya, tuletewe zawadi zao. Sawa. Haya, tuletewe. Haya, patia senator kikombe apeane. Captain. Nitauliza. Haya, tuwapigie makofi. Mbona sijaona hela? Oh, mbona pia hela unaweka hapo kando. Haya, Tuwapigie makofi. Haya, wanasema haya. Haya, shukrani sana. Captain anasema mambo ya pesa mtagawana nyumbani, sio hapa. Captain. Haya tu. Kisauni Kisauni wa. Mbona hamna raha jamaa? Wengine wanapiga mahesabu ni ngapi ngapi hapa? Papa ananiambia mimi ndio nitagawanya hata kama sikucheza finali. Kisauni wanasema vijana Senator, Senator, Senator. Haya, haya. Haya, shukrani sana. Vijana wa Kisauni wamesema Kisauni sio mapanga peke yake. Leo wameprove wanajua kucheza boli, sio? Haya, shukrani sana. Senator 15 bila break, TM Mombasa Olympic amesema. Mipira vipi?
Halo. Halo.
Haya, sasa tunasema apewe medal. Apewe medal. Patie medal moja. Ni ofisi wa Jomvu. Winner, gold. Wao ni winners. Sasa tunasema Senator, ngoja kidogo. Senator anataka kukabidhi zawadi Albert kwa sababu ya their courtesy ya kutuandalia jukwaa, kazi nzuri na nini. Tunasema Albert wafanye tizi, sio? Ndio next time waweze kuchukua. Na wametutengezea viwanja, wametutengezea jukwaa, kila kitu na hatukuwalipa kitu. So bana, wacha wapatiwe mipira. Haya, wapigeni picha bana. Avalishwe medal pia na pia wa senator. Hii team discipline hiyo, team discipline hiyo. Wamepewa boli pia na senator. Haya, tunasema asante sana kwa kuja, na next time tukiwaita jamani muje, tunataka timu nyingi zaidi. Tukiwaita tupange ligi yetu, tukutaneni. Shukrani sana. Mungu awabariki na awajalie neema. Na team discipline pia imepewa mpira na senator. Kapteni wao ndio anapokea mpira kutoka kwa senator. Team discipline ladies, eh? Anasema what a woman can do, what a man can do, a woman can do better. Thank you very much.